Safi sana. Basi wapendwa katika Kristo, mimi kabla sijamkaribisha Baba Askofu Stefano Musomba kwa neno la nasaha na kutubariki, ninawiwa kuwashukuru. Kwanza niwashukuru kwa staili hii mliokaa. Niwashukuru kwanza Utoto Mtakatifu. Utoto Mtakatifu. Safi. Safi. Haki na amani ndi milele. Amina. Tumsifu wote Bwana. Msa mnanisifia mimi, mtaniharibia watoto. Unajua mtaniharibia. Kuna mkubwa hapa. Hiyo wakati mimi nipo. Umesikia kuwepo mkubwa, unaona? Sitaki mimi. Basi watoto hongereni. Kwanza mmependeza. Alafu mmecheza vizuri. Alafu mmewahi kuja. Na muendelee hivyo hivyo. Na misa yenu itaendelea kama Baba Askofu. Hao watoto huwa wanajaa, yani wanajaa mpaka ule mstari wa makatekista kwa nyuma nyuma kwenye misa yao. Na misa yao inakuwa ni nzuri kweli kweli. Full shangwe wakiamua kuimba hawa jamaa. Yaani hata kama umechoka choka basi unajiwaya waya, wana staili yao wenyewe ya kukoleza misa. Safi kabisa. Misa yenu itaendelea kama kawaida Jumapili ijayo. Nimeona na wengine wengi wako kule nje. Hongereni sana na asanteni sana. Mmesikia watoto wazuri eh? Na mkitoka mtakunywa maji na kuna ubwabwa huko nje. Kwa hiyo hatozimia mtoto yoyote. Tumeelewana eh? Haya. Na kundi la pili, wapendwa katika Kristo, kwa namna mlivyokaa ningependa niwashukuru wanakwaya. Niwashukuru wanakwaya. Ninashukuru kwa combine, si ni combine au combination, manake ndio ukwakwata. Huo ni mchanganyiko wa kwaya mbili. Nafikiri kuna na hata na Vigangoni wamejichomeka chomeka hapo. Sijui mpo na Vigangoni mmeingia ingia hapo eh? Wapo Maana kuna vigango vya jirani. Tunawazoesha waimbe makanisa makubwa, Baba Askofu. Maana yale makanisa madogo unakuta ni kipande tu kimeishia mpaka hapo. Yaani kipande hichi cha tunaposali hapa ndio kigango kimeisha. Kwa hiyo tunawazoesha wao wanakuja kuimba kwenye makanisa makubwa ili kule kukijengwa wasione shida kuimba. Kwa hiyo tunachomeka chomeka kwenye siku kama hizi. Hongereni sana wanakwaya kwa kuimba vizuri. Liturujia imekuwa ni nzuri na nyimbo wote tumeitikia, tumeimba kwa shangwe. Si ndio hivyo waumini eh? Tuwapigie basi nao makofi. Tuwapigie makofi. Hongereni sana. Sana. Na kwa namna mlivyokaa tena ningependa niwapongeze tena watoto wangu wa Kipaimara. Mmejitahidi kujibu. Na wengine mmejitahidi kunyoosha mikono ingawa yani afu kuna watu wanashangilia, kuna watu walijipanga kunyoosha tu mikono. Yaani wamebahatisha wapo wametoka hawajauliza hata swali. Wamenyosha. Kwanza hongereni kwa kunyoosha mwanzo mpaka mwisho. Wale walionyoosha mwanzo mpaka mwisho, hongereni. Na mliojibu vizuri mjipigie makofi. Yaani mjipigie makofi. Na kuna wengine ambao hawajakamatika hawajakamatika kwa sababu tunajuana sisi wenyewe, si ndio hivyo eh? Na hali zetu tunajuana wenyewe. Lakini sio kwamba hatujui, tuko vizuri. Si ndio hivyo eh? Tuko vizuri. Au tumwendee Baba Askofu tumueleze namna tulivyofaulu na mambo yetu, tutamfuata pembeni, si ndio hivyo eh? Ndio. Ukimfuata Baba Askofu unamwambia Baba Askofu niulize swali hili uone kama atashindwa kukujibu. Yaani wewe maswali unayajua unamwambia yote, mimi najua kama 100 yote yale. Niulize ili uone kama atakuuliza na wewe unamjibu vile vile. Si ndio hivyo eh? Hongereni kwanza kwa kuanza mafundisho tokea mwaka juzi, wengine mwaka jana, na wale mlioanza siku katikati huko, hongereni. Mkasherekee vizuri sherehe huko ya Kipaimara. Hongereni sana. Isipokuwa bado sakramenti zinaendelea. Sawa eh? Sasa msije mkachomekezea chomekezea sakramenti nyingine ambazo hatuzijui hapo katikati. Yaani muendelee kujiimarisha. Sawa eh? Ipo mipango mingi ya kuwaweka mkae vizuri. Hongereni sana. Na hawa watoto walisaidiwa na makatekista. Kule kuna Baba Askofu waliokaa katikati pale ni makatekista wale nyeupe. Makatekista, kwa heshima na taadhima, naomba msimame Baba Askofu walao wawaone kuanzia wale ndio baadhi ya wao. 1 2 3 4 5 6. Mzee Chiponda pale kuna mzee mmoja atanilaumu. Wa kwanza bora nimtambulishe kwa sababu kuna wazee wengine baba usipowatambulisha atasema mbona hujanitambulisha kwa askofu. Wa kwanza kabisa, hebu simama mzee Chiponda. Wa kwanza anaitwa mzee Chiponda. Mzee Chiponda, wa pili mzee Simeta. Simama mzee Simeta. Wa tatu Dickson, katekista Dickson Kiziko kule, na wa nne pale Reverend Papiani. Papiani wa Mwanadilatu. Alafu yuko katekista Proboski pale. Hebu simama hapo katekista Proboski. Yuko katikati. Brother, sio katekista kwa kweli. Okay, anayefuata pale ananichungulia ni bwana Benis Julius Kise. Alafu anafuata Alois Kigango Changarambe. Alafu kuna Reverend Mchopa, Mchopa wa Kigango cha Bupu. Na nina mzee wangu mzee Songole yuko pale. Mzee Songole yeye anataka eti akistaafu anunuliwe gari kwa sababu amefanya kazi kubwa, eti ananidolesha eti nimnunulie gari kwa sababu amefanya kazi kubwa. Amefanya kazi kubwa. Na bahati nzuri mzee Msomba, umesikia mzee Songole? Baba askofu ndio. Ah, baki huko huko, sio kama nakulali bwana, baki huko. Yeye ni mkurugenzi wa makatekisa. Labda atakununulia gari ukistaafu. Na kule pembeni tuna mzee Isaya Uhenge, katekista Kiparang'anda. Hawa asanteni sana makatekista. Hawa kwa kweli ndio haya basi mzee Songole mengine huko nje. Hawa. Nilikuwa nakutania tu bwana, usichukulie serious sasa. Sasa wapendwa, hawa ndio waliofanya kazi ya kuwanoa hawa watoto. Simeona walivyojibu walimu eh? Maana kuna walimu wengine walikuwa wanainama chini. Wameshapata kipaimara, sio unatoka unaenda kumfinya, hapana, ameshapata kipaimara, sio hivyo eh? Hayo mengine ni kurekebishana huko huko wapi? Vigangoni. Na kimsingi tulishaambiwa tuendelee kujifunza ile katekesi endelevu, yaani waamini wote, si ndio hivyo eh? Wote tuendelee kujifanya nini? Kujifunza. Maana kuna wengine hata hatujui rangi ya mwaka wa kawaida wa kiliturujia, hatuijui kabisa hapa. Tukianza kuulizana humo, wengine watataja bluu hapa ndani. Sema tu imeishia kwa watoto. Kwa hiyo naomba tuendelee wapendwa katika Kristo kuendelea kujifunza hiyo katekesi. Makatekista hongereni, tuwapigie makofi jamani. Big job. Safi kabisa. Na mbele ya makatekista, baba askofu, ni wasimamizi. Hawa tulifanya mazoezi nao siku moja, na kama ulivyoona leo hakuna mtu aliyetetereka. Wasimamizi hongereni sana. Na nina imani mtaendelea kuwasimamia watoto wetu waendelee kuwa imara kama nyinyi ambavyo mlivyo imara. Baba askofu anajitahidi sana kusali hawa wasimamizi, ndio maana wamechaguliwa kuja kuwasimamia watoto. Eti kweli nyinyi hamsali kweli nyinyi? Mnajitahidi sana, si ndio hivyo eh? Na michango wewe mpaka mzazi anamchagua msimamizi, ujue kwamba huyu anajitahidi kweli kweli, zaka zote yumo. Kwa hiyo naomba muendelee na moyo huo huo, Mungu aendelee kuwatia nguvu. Alafu upande huu kuna watawa, baba askofu, kuna masista hapa, tuna masista ambao wanatuzunguruka hapa karibu, ni masista wadada wadogo ambao nyumba yao iko mbele pale unaiona, kuna malezi pale yanaendelea ya wapostolanti. Wako na wamama zao, sijui wanaitana wamama mea, sijui wamama gani, hata mimi sijui, lakini basi wana utaratibu wao wenyewe, siwasumbui kwa kuwasimamisha. Wewe mwenyewe utapata muda wa kuwasalimia baadaye. Hata mkiinua mikono sio mbaya. Wapostolanti hata mkiinua mikono sio mbaya, ili walau waone, atawasalimia baadaye baba askofu. Alafu tuna masista, kuna sista na mmoja hapa ni masista wale wa Mgolole, nyumba iko jirani, wakati unaingia kuna nyumba yao ndogo, masista wa Mgolole. Mmoja wapo ni katekista ambaye kimsingi katekista huyu yuko serious sana. Nani dada nakuchanganya sana na Natalia. Wewe ni nani? Gladness, mimi nachanganya Gladness, hiyo ni sister Gladness. Serious sana. Watoto wake wako vizuri kwa kweli. Yeye anafundisha hapa hapa. Wako wote wako vizuri na ndio maana alikuwa anawasimamia. Yaani maswali yale walikuwa wanapatia wote ni hapa. Sister hongera sana. That's beautiful. Yaani safi sana, amefanya bidii. Pamoja na Sister Upendo.
Huyu ni Mgolole, Sister Upendo ni Salvatorian. Kwa hiyo kuna Salvatorian, kuna Mgolole na kuna dada wadogo. Atakuja kuwasalimia baadaye. Kwa hiyo masista hongereni sana. Na cha ziada kwenu ninyi masista, ninawashukuru kwa kushirikiana pamoja nasi bega kwa bega, mkono kwa mkono katika kupamba kanisa letu hivi namna lilivyopendeza, rangi ya Pentekoste hii. Mnaionaje wapendwa katika Kristo? Wametupambia na maua maua haya kuzungusha zungurusha na vikorokoro hivi vingine, yani imekuwa safi kabisa. Lakini hapo hapo kwenye mapambo nitawapongeza vijana na kuwashukuru vijana. Tuna viwawa hapa wako mstari wa mbele kila tunapokuwa na matukio makubwa. Kila tunapokuwa Pasco Msofe yuko wapi? Si yuko Pasco? Amesali misa ya kwanza, yuko busy. Kuna shughuli nyingine zinaendelea, kwa hiyo yuko busy. Na mwenyekiti wao ni yule bwana alikaa kwenye ngoma. Naye alisali misa ya kwanza, lakini kutokana na kuipenda kwaya anapiga ngoma pale. Wako na wengine hapa, wanaona aibu nikiwasimamisha, na wengine wamejaa huko nje. Hawa ndio walioshughulika kutundika tundika haya mapambo kule, kuparamia huko na nini, ingawa hata bima hatuna, wakidondoka mimi huwa nasali tu, wasije wakadondoka baba askofu na nini, kuparamia kwenye miti, kutundika hizo nani kote huko mpaka kuna rangi. Na wengine ni washabiki wa timu fulani, kwa hiyo kipango rangi hii huwa wanajitokeza sana. Wanajitokeza sana wa washabiki. Washabiki. Sasa sisi hatuna ushabiki leo. Tumeelewana wapendwa katika Kristo eh? Hatuna ushabiki kabisa. Hatuna ushabiki. Hayo mambo ni ya kanisani na naishia leo hapa hapa. Hayo ya baadaye sisi hatuyajui. Hatuyajui kabisa, hatuko hapa kwa ajili hiyo. Yashindwe katika jina la Yesu. Ndio. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Na wengine wapendwa katika Kristo, tuna ndugu zetu wapishi pamoja na wadada wengine wa VIWAWA walikuwa wanatusaidia saidia sana kuandaa hawa watoto, manake baba kuwachukua watoto kutoka kwenye vigango na wengine kuwaleta pamoja, alafu kupata ile kitu kimoja, mara nyingine inakuwa kasheshe kweli. Kwa hiyo mara nyingine tulikuwa tunalazimika kuwaweka pamoja ili waende pamoja. Kuna watu walitusaidia kupika pika, wapishi na wengine wengine. Lakini kuna wengine basi katika usafi wa jumla tunawashukuru sana kwa kufanya usafi, mazingira yamekuwa ni mazuri, yanapendeza, na wengine ambao wameweka mahema huko na vitu vingine. Na napenda nimshukuru kila mmoja wapendwa katika Kristo, siwezi kuwakumbuka wote, lakini amini kwamba nimekushukuru hata wewe uliyekuja tu leo kanisani. Tumeelewana wapendwa katika Kristo eh? Njoo kanisani. Injili zilizopita zile zinakuwa zinatuambia wewe njoo tu, hata ukija kulala. Petro si alilala bwana? Tena mara mbili kule mlimani wakati wa kugeuka sura Getsemani, alikuja na Getsemani napo akalala. Hata ukija kanisani kulala inapendeza. Ni vizuri kuwepo mahali hapa, si ndio hivyo eh? Ni vizuri kuwepo. Mliokuja kanisani wote ninawapongeza na Mungu aendelee kuwabariki na aendelee kuwatangulia. Tuendelee kuwalea watoto wetu vizuri, waendelee kuimarika. Basi baada ya hiyo shukrani na imani kabisa si hakuna mtu watumishi do. Watumishi hongereni bwana, hongereni. Baba, tumeitikia wito wa Baba Askofu, tunaenda na wao wadogo wadogo kukuza wito. Ni wadogo wadogo kabisa, na Frateli kwa kweli amejitahidi kuwafundisha fundisha kutumikia leo. Jamaa pale ndio maana anajiona kama mwamba kushika fimbo. Kushika fimbo. Maana wale wakubwa wangekuwepo, hawa jamaa wasingegusa fimbo. Kwa hiyo jamaa hapa anajiona mjanja kweli kweli kwa kushika fimbo. Na yule alishika kofia. Hongereni sana kwa kushika fimbo ya askofu pamoja na kofia. Hongereni sana. Na wengine kwa kupiga chetezo. Safi sana. Kwa hiyo na watumishi na watu wapendwa, hongereni sana. Nimewasahau media. Da, jamaa wamewahi mapema kweli kweli hao na mitambo yao. Hivi vitu vyetu vingine msivirushe jamani. Tumeona wanapendwa kwa Kristo. Hata na yale majibu ya zambarau yale msiarushe. Naamini kabisa inakuwa hiyo inaweza unaweza ukaiedit hiyo. Tumeona wanapendwa katika Kristo. Hiyo mnaweza mkaiedit. Hayo mengine hayo mtuachie sisi wenyewe, tunajijua na hali zetu. Tunajijua sisi na hali zetu, lakini tunawapongeza sana kwa kutupa hii promo, maana mnatupromote, tunaonekana kama na sisi tuko katika ulimwengu. Unaona hata na kwaya, si unaona dada hapo ulivyokaa, wewe unafikiri dunia haijakuona kwenye kona ulivyokaa hapo? Dunia yote imekuona. Watakutafuta, huyu nani huyu alikaa mbele hapa? Watakutafuta. Kwa hiyo tunashukuru sana media. Na mzee wangu msoma masomo, mzee Kalinga pamoja na mwenzako, kwa kweli hongera sana na umependeza kwa kweli. Na mimi lazima nivae butterfly kwa vyovyote. Hii lazima nivae. Tunasahau wazee, kuna tai na kuna butterfly. Watu wameshasahau kuvaa butterfly. Mzee Kalinga anatukumbusha. Mzee, hebu simama kwanza waonyeshe watu kwamba kuna na butterfly. Unaona? Na ni maalum kwa ajili ya kipaimara.
Ni maalum kwa ajili ya kipaimara. Hongera sana na mtoto wake bwana amepata kipaimara. Hongera na mtoto wako hajakuangusha. Yaani wamejitahidi sana. Mungu awabariki sana wapendwa katika Kristo, wasoma masomo na kila mtu. Maana nikianza kuendelea hapa nitaisha sijui saa ngapi. Mungu awabariki sana. Na Baba Askofu, mimi baada ya kutoa hizi shukrani sasa basi kwa heshima kabisa naomba utupe neno. Unajua tunawamisi sana maaskofu. Tunawamisi. Yaani kwa mwaka wanakuja mara hii moja. Wakija mara nyingine wanafanya kupita tu. Lakini kutukuta kwenye kundi kama hili inakuwa ni mara chache sana. Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo hamuoni kama tunawamisi? Yaani tunawamisi kweli kweli. Basi msikilize walau maneno yake machache ya mwisho mwisho, yaendelee na sisi.